Spika, napenda kushukuru. Jambo la kwanza ningependa mwongozo wako kuhusiana na muundo wa taarifa za kamati hizi, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ya 123 inaonyesha kwamba taarifa za kamati zinapaswa kuwa katika sehemu tatu, na sehemu ya mwisho ni ambayo inatoa maoni na mapendekezo ya kamati. Taarifa ambazo ziko mbele yetu hapa hazina sehemu hiyo ya mwisho ya maoni na mapendekezo ya kamati. Wameenda kwa mfumo wa kufanya analysis na ushauri, analysis na ushauri. Kwa mwishoni jioni tutakapokuwa tunapitia tunafanya maamuzi ya bunge, hatutakuwa na kitu ambacho tunakifanyia maamuzi. Kwa nilikuwa naomba wenye viti na makatibu wao wa kamati sasa hivi wakae ili waweze kutuandalia hayo maoni na mapendekezo ili jioni bunge lako tukufu liweze kufanya maamuzi inavyostahili. Maana tuna wengine tuna mapendekezo ambayo nataka tuyalete kama sehemu ya maoni hayo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza ambalo ningependa kulizungumzia ni ukurasa wa 17 wa taarifa ya kamati ya ardhi, maliasili na mazingira, ambapo kifungu namba 4.1.8 kesi dhidi ya tozo kwa watalii wanaolala katika hoteli zilizoko katika hifadhi za taifa. Taarifa hii Mheshimiwa Spika inaonyesha kwamba waziri hajatoa tangazo la serikali ili tozo mpya zianze kutumika. Mheshimiwa Spika, toka wiki iliyopita tunalalamika hapa kuhusu kutokupatikana kwa mapato ya serikali. Leo hii tuna taarifa ya kamati hapa inayozungumzia waziri kushindwa kutoa tangazo la serikali ili mapato yaweze kupatikana. Wiki iliyopita na juzi pia Jumamosi tulikuwa tunazungumza kuhusu masuala ya shirika letu la ndege, na Mheshimiwa Waziri mpya wa usafiri, wa usafirishaji Mzee Babu, hongera sana, amezungumza namna gani ya kuweza kufanya ya kuweza kuliokoa shirika la ndege. Lakini moja ya mapendekezo ya serikali yalikuwa mashirika haya mawili ya utalii kwa maana ya TANAPA na Ngorongoro yawe ni sehemu ya shareholders kwenye shirika la ndege, kwa sababu utalii na ndege vinahusiana na shirika la ndege linahitaji fedha ya kununua ndege. Leo tunapoteza shilingi bilioni 80 kwa sababu ya kutokusanya kodi ya tozo za kwenye utalii. Waziri Nyalandu yuko pale anashindwa kutoa tangazo la serikali ili kodi hii iweze kukusanywa. Sasa tutaendelea mpaka lini sisi waheshimiwa wabunge kulalamika na kulalamika na kulalamika, hatuchukui hatua? Taarifa ya kamati inaonyesha kwamba kamati iliitaka Wizara ya Maliasili na Utalii iwe imeshatoa tangazo katika gazeti la serikali ifikapo tarehe 28 Januari mwaka 2015. Leo ni tarehe 2 Februari, tangazo halijatoka, alafu kamati inasema kamati inataka serikali itoe maelezo kwa sababu ya kutokufanya hivyo. Kamati umeona agizo lako halijatekelezwa, alafu inataka serikali itoe taarifa ndani ya bunge. Ndio maana mimi namheshimu sana mwenyekiti wa kamati, ni mzee wangu, ni rafiki yangu sana tu, lakini napata ukakasi wa namna ambavyo siku zote amekuwa akishughulikia watu wanaoshindwa kutekeleza wajibu wao, lakini hapa anavuta miguu kushughulikia watu wanaoshindwa kuchukua hatua. Na ndio maana Mheshimiwa Lema juzi hapa akazungumza kwamba hii kuna mapacha watatu. Maana yake waziri, mwenyekiti wa kamati, waziri kivuli wa wizara, wote hakuna mtu ambaye anaona kwamba kuna tatizo katika jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe wito kwa bunge lako tukufu. Itakapofika jioni ya leo, tutakapokuja kufanya majumuisho, kama tangazo la serikali kwa ajili ya kukusanya tozo hizi halijatoka, waziri awasilishe barua yake kujiuzuru kwa rais. Hatutaki kuwa na mchezo na masuala ya fedha za umma. Tunalalamika hapa kila siku, na linalohitajika ni tangazo kwa ajili ya kukusanya almost 2 billions kila mwezi. Tumeshapoteza 8 billion mpaka sasa. Mheshimiwa Waziri Nyalandu, kijana mwenzangu, na ningependa vijana wa perform vizuri, Na siku zote naunga mkono vijana na kuomba tutakapofika jioni haujatoa tamko la tangazo hili tusikuone humu bungeni, kwa sababu hatuwezi kuvumilia upotevu wa mapato kiasi hiki wa serikali.
Hebu endelea kujadili wewe kusikiliza watu.
Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nataka kulizungumzia ni swala na Mheshimiwa Sita, tukakusanya hizi hela ndio twende tufanye ATCL ianze kazi. Ndio sehemu ya mapato ya kuendesha ATCL tafadhali. Mheshimiwa Spika, la pili ambalo nataka kulizungumzia ni ardhi. Mheshimiwa Kangi ametoka kumpiga kidogo Mheshimiwa Lukuvi hapa, lakini Lukuvi nimefanya naye kazi kwa karibu sana. Mmoja wa watu ambao wamejitahidi kuokoa mkataba mbovu ule wa pale Oyster Bay Plaza ni pamoja na Mheshimiwa Lukuvi. Ndio ambaye amesababisha ile hati badala ya kuwa miaka 99 imekuwa kwa mujibu wa miaka ambayo imebakia katika hati. Kwa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni Mkangi, na kuomba kidogo umwachie mshikaji. Sasa tatizo ambalo lipo katika Wizara ya Ardhi, na naomba Mheshimiwa Lukuvi asikilize vizuri, ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kuna viwanja 263,000 ambavyo vilitolewa hati hivi karibuni, lakini ni viwanja 22,000 tu ndivyo vimo kwenye kumbukumbu za wizara, jambo ambalo linapelekea serikali kupoteza mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 103 kwa mwaka wa fedha uliopita. Na hapa tunazungumzia mambo ya mapato ya serikali, na huku ndiko kwenye mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha wa kabla ya mwaka huu ambao tumepoteza bilioni 103, wizara ilipangiwa kukusanya shilingi bilioni 99 kama tozo ya ardhi, land rents. Mheshimiwa Spika, wizara ilikusanya shilingi bilioni 20 tu, ambayo ni asilimia 21 ya mapato ya makusanyo yote, only bilioni 20. Na mwaka wa fedha uliofuata ndio hizo bilioni 103 zimepotea kwa sababu zaidi ya viwanja 240,000 havimo kwenye kumbukumbu za wizara. Sasa Mheshimiwa Spika, tuliunda kamati ndogo na tulikuletea ushauri wetu na naamini kwamba utakuwa umeanza kuufanyia kazi. Moja wa ushauri wetu ambao tuliutoa ni kuanza kutoa hati za ardhi kwa njia za elektroniki, kwa maana ya digital land titles. Na tukifanya jambo hili kwa ushirikiano na sekta binafsi, wala serikali haitahitaji kuweka fedha ya bajeti, kwa sababu kama sasa hivi kupata title shilingi 240,000, tukishirikiana na sekta binafsi hizo 240,000 kwa title tu 800,000 ambazo ziko Dar es Salaam peke yake ni bilioni 192.